Inawezekana ni kwa muda mrefu sana moyo wako umechemka, yani haupoi kwa namna yoyote. Na ukishangaa vitu vinavyochemsha moyo wako, sio kusema labda at least umechukua jiko la mkaa umeliweka kwenye moyo wako, labda unapasha mboga za kula, unapasha chakula chako cha kula, au unapasha kitu ambacho kitatengeneza thamani kwenye maisha yako. Inawezekana vile vitu vyote unavyovipasha ni kwa sababu ya mtu fulani, jambo fulani, hali fulani, hasara fulani imetokea. Nikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana kitu ulichokibeba ndani ya moyo ambacho mpaka leo kimekuwa kikikuumiza moyo hadi muda mwingine moyo wako unaenda mbio sana, ni kitu ambacho kumbe ni tatizo linalotengenezwa na mtu mwingine, ni jambo linalofanywa na mtu mwingine, ni jambo lililosababishwa na mtu mwingine, ni kitu kinachotengenezwa na watu wengine. Maisha yako usikubali kubeba mizigo ya watu wengine, mateso ya watu wengine, maumivu ya watu wengine. Ex anapokuacha, acha bebe mzigo wake, acha bebe mateso yake. Wewe baki na moyo wako, baki na furaha yako. Anapoondoka, ameondoa mzigo wake, ameondoa maisha yake. Baki na maisha yako, pambania maisha yako. Nataka nikupe uhakika kwamba mwanadamu yeyote hapa duniani ana ndoto zake. Hata kama umeoana na mtu, bado still wewe una ndoto zako. Unapojaribu kubadilisha ndoto zako kwa sababu ya mpenzi, unapoteza mwelekeo. Unapobadilishwa eti unaambiwa na mpenzi wako usifanye hichi, baki tu nyumbani, jua unazikwa, utaumizwa na mwisho wa mwisho utaachwa na kile kitu ulichokiacha cha thamani utakuja ukijutia maisha yako yote. Nataka nikupe uhakika, sio kila sauti inayokuambia acha kitu ina nia nzuri kwenye maisha. Sio kila sauti inayokuambia muda mwingine fanya kitu ina nia nzuri kwenye maisha. Lazima ukae, utafakari, ufanye upembuzi yakinifu wa kina, ukilenga kupiga picha ya mbali ijayo. Je, hichi kitu maamuzi nayoyachukua yataleta matokeo gani ya hapo mbeleni? Nataka nikupe uhakika, ili upate matokeo mazuri hapa duniani, lazima uwe tayari kuangalia mbele yako kuna nini, kuna giza, kuna nuru. Maamuzi nayoyachukua leo yataleta matokeo mazuri au mabaya. Ex naye mpambania kumrudisha leo kwenye maisha yangu, je, atakuwa ni baraka au atakuwa ni mikosi zaidi? Je, mpenzi ambaye sasa hivi naanzisha naye mahusiano atakuwa ni mpenzi wa baraka au atakuwa ni mpenzi wa kuharibu ndoto zangu? Nataka nikupe uhakika, acha kwenda na hisia, chukua maamuzi ya busara, utafanikiwa kila mahali. Naitwa Johannes John. See you on the next lesson.